Kwa somo la leo naitwa Mwalimu Lunani Evans. Kwa siku ya pili tunakwenda kwa kasi kuangalia sehemu inayofuata ya Chozi la Heri. Wanasema Waswahili kwamba ukimwona tembo anaringa sana, basi ujue kwamba mvua zimekaribia. Na daima mwanzo tu mkoko ulikuwa malika maua katika somo la kwanza. Somo la pili tunaangalia, je, kutawaka wapi, kutanyesha wapi, kutateleza wapi na kumekauka wapi. Twende kwa kasi. Naam. Chozi la Heri ni riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi Assumpta K. Matei na ni riwaya ambayo inatahiniwa na kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Na wanafunzi wengi wamekuwa na maswali chungu nzima kuhusiana na riwaya hii ya Chozi la Heri. Lakini wanafunzi, nilivyosema juzi kwamba lazima kwanza uwe na vigezo muhimu vya fasihi kabla haujaanza kuichambua kazi ya fasihi. Hauwezi anza kupika chakula ikiwa kwanza hauna viungo vya chakula chenyewe, itakuwa ni haramu. Kwa hivyo, somo la kwanza tuliangazia tu vile vigezo muhimu vya fasihi, na katika vigezo hivyo tuliangazia kwa kina sana kazi ya riwaya. Tukaangazia, je, riwaya ni nini? Tukaangalia sifa za riwaya ni zipi, na tukaangazia aina za riwaya ni zipi. Vile vile tukaangazia baada ya kuangazia aina za riwaya, tukaangazia je, umuhimu wa riwaya katika jamii ni nini? Na ni vigezo vipi ambavyo unafaa kuvizingatia katika uchambuzi wa riwaya. Kwa hivyo nataka tutumie vigezo hivyo tulivyojifundisha katika somo la kwanza kuchambua kazi hii ya Chozi la Heri. Lakini wanafunzi, kabla hatujazamia katika kitabu hiki kwa kina, sharti tujiulize, ni mwandishi alikuwa na lengo lolote katika jalada la kitabu hiki? Unapoangalia Chozi la Heri, jalada lake limetengezwa kivipi? Je, jalada hilo lina ujumbe wowote kwa msomaji? Mimi na wewe ni hadhira ya mwandishi huyu Bi Assumpta K. Matei. Mimi na wewe ni hadhira ambayo ni hadhira lengwa ya mwandishi wa kazi hii ya riwaya. Swali ni je, kwa nini mwandishi aliamua kuchagua mada au anwani Chozi la Heri? Chozi ni nini? Heri ni nini? Kwa nini hakusema machozi ya heri? Kwa nini akatumia umoja? Hilo ni swali kuu. Unapoangalia katika jalada letu vile vile kuna rangi mbalimbali ambazo zimekolezwa katika jalada lako. Ikiwa una kitabu pale nyumbani, kuna rangi mbalimbali ambazo zimekolezwa katika kitabu hiki. Katika jalada la kitabu changu naangalia Chozi la Heri lilivyoandikwa katika herufi ndogo. Vile vile kuna jicho pale katika jalada langu. Kuna jicho pale. Jicho hilo linatoa chozi ambalo linafanya kudondoka, lakini halijadondoka. Na katika chozi hilo kuna watu watatu. Katika chozi hilo kuna watu watatu pale ndani. Watu hawa huenda unapoangalia kwa makini, kwa jicho la umakini fulani, watu hawa wana furaha, watu hawa wana raha, watu hawa ni kama wanakumbatiana, watu hawa ni kama wana furaha fulani katika pale ndani. Naam, swali ni je, watu wale ni wahusika ama si wahusika? Na kama ni wahusika ni akina nani? Na kama ni wahusika wametumika kujenga maudhui yapi? Ni kwa nini chozi hili halidondoki? Kwa nini mwandishi au kwa nini msanii wa jalada hili ambaye ni Robert Campbell aliamua kutumia jicho moja na sio macho mawili? Na sio macho, sababu macho ni zaidi ya mawili na kadhalika. Kwa hivyo wanafunzi, jalada la Chozi la Heri ni usanii wake Robert Campbell tulivyosema. Na Robert Campbell kwa ufundi wake amejaribu sana kuchora taswira ya yanayopatikana katika kitabu hiki. Amejaribu kutupatia muhtasari wa yanayopatikana katika kitabu hiki kwa picha tu. Kwa hivyo katika kitabu hiki utapata kwamba kuna rangi za kijani ambazo zimekolea tu. Kwa kawaida rangi ya kijani huashiria ama huonyesha uhai na rutuba. Kwa mfano unapoangalia katika bendera yetu ya Kenya kwa mfano, tuna rangi ya kijani. Rangi hiyo inasimamia nini? Rangi hiyo inasimamia au ule uzalishaji wa nchi, ile rutuba ya nchi. Kwa hivyo sawia na kitabu hiki kuna rangi ya kijani ambayo imekolea. Rangi hii basi wanasema kwamba inaonyesha rutuba, inaonyesha rutuba. Kwa hivyo tunakwenda, tumeanza safari ya Chozi la Heri. Na wanafunzi, nataka twende sako kwa bako, taratibu, mwendo wa kobe ambao humfikisha mbali, lakini upate kuelewa, kwa sababu kitabu hiki hakiepukiki kama ibada. Naam, tumesema kwamba kuna jalada, kuna jalada, na katika jalada hili tumepata kuna jicho. Jicho hilo tumepata linatoa chozi, linatoa chozi. Ukiwa pale nyumbani angalia jalada la Chozi la Heri. Katika chozi hilo, katika chozi kuna wahusika watatu, kuna wahusika watatu. Wahusika hawa, kuna mhusika mmoja wa kike, wawili wa kiume, wawili wa kiume. Swali ni je, wahusika hawa ni akina nani? Wahusika hawa ni akina nani? Kwa nini wana furaha? Wahusika hawa wana furaha. Swali ni kwa nini? Wahusika wale unapoangalia wamekumbatiana. Kwa nini? Kwa nini? Unajua kuna wale ambao watasema kwamba kwa nini wakaweka wanaume wawili na binti mmoja na hawakuweka binti wawili na mwanaume mmoja, ama kwa nini hawakuweka wote wanaume na kwa nini hawakuweka wote wakawa wa kike? Kuna sababu. Kuna sababu. Kisha baada ya kuangalia chozi hilo, tuangalie rangi husika. Rangi husika katika jalada hilo. Rangi ya kwanza tumesema ni rangi ya kijani. Rangi ya kijani ambayo siku zote rangi hii huonesha rutuba ama uzalishaji, ama uzalishaji. Rangi hiyo huonyesha rutuba ama uzalishaji. Naam. Riwayani tutapata kwamba kuna maeneo ambayo yana rutuba ambayo inatoa mazao. Katika riwaya tutapata, kwa nimesema kwamba riwayani tutapata maeneo ambayo yatasawiri, maeneo ambayo yatasawiri rutuba na uzalishaji. Tutakapokuwa tunapitia riwaya hii kwa jumla, tutapata kuna sehemu mbalimbali ambazo zitakuwa zinatuonesha ama zinatuchorea taswira au picha kamili ya rutuba katika eneo hilo. Na kumbuka kwamba kutokana na hili, kutokana na kuwa na rutuba na uzalishaji, kutakuwa na mazao mengi tu ambayo yatawanufaisha sana wale ambao watakuwa wameathiriwa. Kwa mfano, katika msitu wa Heri alikoishi Ridhaa kwa miongo mitano, katika msitu wa Heri alikoishi Ridhaa kwa miongo mitano kulikuwa kama jangwa la Kalahari. Kwa hivyo tutaangalia, tutazungumzia kwa mfano tu, kwa mfano tutaangalia kwa msitu wa Ridhaa, msitu wa Heri alikoishi Ridhaa, msitu wa Heri alikoishi mhusika Ridhaa. Anasema kwamba msitu huu ulikuwa kama jangwa la Kalahari. Kabla ya kuwa na msitu, kulikuwa sehemu ilikuwa kama jangwa la Kalahari. Jangwa la Kalahari, wale ambao wanajua wamesoma jiografia, Kalahari ni sehemu mojawapo ambayo ni kame sana. Lakini baadaye kuna mambo ambayo yalifanywa, kisha sehemu hii ikageuka ikawa na misitu. Tutajua ni kwa nini tutakapokuwa tumezama katika riwaya hiyo. Naam, awasema kwamba Ridhaa alijitwika jukumu kuhakikisha kuwa kijiji hiki kimepata mabomba ya maji Hadi eneo zima likageuka na kuwa chani kiwiti. Kwa hivyo tutaangazia, je, shughuli za Ridhaa alihusiana na kina nani? Alitagusana na kina nani kuhakikisha kwamba amebadilisha taswira ya eneo hili ili kuleta uzalishaji katika kijiji hicho. Kisha tutapata kwamba miti mingi ilipandwa. Kulikuwa na upanzi wa miti, utunzaji wa mazingira. Kumbuka kwamba mwandishi hajaweka tu ile taswira ya kupanda miti, hapana. Ameweka sehemu hiyo kuonesha umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Na msitu wa mamba vile vile ulikuwa na rutuba. Waliogura makwao wakaja pale, walikata miti na kutengeneza mazingira ya kupanda vyakula. Kumbuka kwamba miti huvuta mvua, mvua huleta mazao. Naam. Baada ya hapo tunaangalia rangi ya pili wanafunzi, rangi nyeupe, rangi nyeupe, rangi nyeupe, rangi nyeupe, rangi nyeupe. Rangi nyeupe kwa mara nyingi huonyesha amani ama huashiria amani. Rangi nyeupe siku zote huashiria amani. Sema kwamba ana moyo mweupe. Inamaanisha kwamba mtu huyo au yule mwa fulani ana moyo mweupe, mwa fulani ana amani, ni mpenda amani, ni mtunza amani na mlinda amani. Licha ya mambo mengi kutumbuka. Kwa hivyo sema kwamba rangi hii itasema kwamba licha ya kuwa na mambo mengi yaliyotumbuka, licha ya kuwa na mambo mengi yaliyotumbuka riwayani, mwishowe kulikuwa na utulivu. Mwishowe kulikuwa na utulivu. Licha ya kwamba matukio mbalimbali yalikuwa katika riwaya, matukio mbalimbali yalikuwa yametumbuka usawa, lakini mwisho wake ni kwamba matukio hayo yaliishia kuwa ya amani na kuwa na utulivu fulani. Kwa hivyo tumeangazia jicho ambalo tumesema kwamba jicho tumeliangazia iko hapa, tumeangazia kijani, tumeangazia rangi nyeupe na tumeangazia rangi kijani na rangi nyeupe. Wanafunzi, anwani chozi la heri. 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 Kwa mujibu wa kamusi ya karne ya 21, wanafunzi, chozi ni nini? Heri ni nini? Kwa hivyo tutakapounganisha maelezo mawili ya chozi na heri, kisha tusome katika riwaya hiyo, basi tutaelekezwa kwa nini chozi likawa la heri. Kwa mara nyingi chozi huashiria ama chozi huhusishwa sana na machungu ama uchungu fulani. Kwa hivyo chozi ni nini? Chozi ni nini? Chozi ni nini? Kwa mujibu wa karne au kamusi ya karne 21 sema kwamba chozi ni tone la maji. Tone la maji. Chozi ni tone la maji au uoevu linalotokana au uoevu linalotoka, sio samahani, sio linalotokana, linalotoka machoni ambalo aghalabu hutokea mtu anapolia. Aghalabu hutokea mtu anapolia, kufurahi au Kitu kinapo mwathiri machoni. Ile furaha ile, sema kwamba ana chozi la furaha, ana chozi la furaha. Ile unapokuwa na furaha sana kupita kiasi, basi unadondoka na chozi la furaha. Au ukiwa kwa huzuni fulani, basi unadondoka na chozi la huzuni. Na ikiwa umeingiwa na kitu kwenye jicho lako au kwenye macho yako, kisha chozi linadondoka, ishara kwamba jicho haliko sawa, jicho haliko sawa. Heri ni nini? Heri ni nini? Heri. Heri ni kuwepo amani, kuwepo amani, utulivu, usalama, baraka, mafanikio. Heri ni kule kuwa na nafuu ama kuwepo na nafuu, kule kuwepo na nafuu katika kitu fulani. Kwa mfano, swala linapokwenda mrama, kisha baadaye unafaulu kuepuka janga hilo ama unafaulu kuliondokea janga hilo, basi tunasema kwamba umepata heri au umepata nafuu au umepata nafuu. Kwa hivyo tunasema kwamba umepata heri. Heri tumesema kwamba ni kuwepo kwa amani, utulivu, usalama, baraka au mafanikio. Vile vile tunasema kwamba heri huashiria uafadhali wa kitu ama afueni kwa kitu fulani. Kwa mfano, ikiwa umekesha kwa njaa alafu upate chakula, tunasema umepata heri kwa sababu aghalabu umetolewa katika yale makali ya njaa. Kwa hivyo umesaidiwa ama mtu amekufaa kwa kitu fulani. Kwa hivyo chozi la heri ni chozi linalotokea wakati muhusika fulani amepata amani, utulivu, usalama, baraka, mafanikio ama afueni. Kwa hivyo tunasema kwamba chozi la heri ni chozi linalotoka wakati mhusika fulani. Kumbuka kwamba hatuzungumzii mhusika mmoja. Kuna wahusika wengi ambao wamejenga maudhui ama wamejenga lengo ama dhamira ya chozi la heri. Kwa hivyo kila mhusika kwa kiwango fulani lazima atahusika katika kukuza ama kuwasilisha swala la chozi la heri. Wanafunzi, baada ya uchambuzi huo wa kina kuhusiana na jalada la Chozi la Heri, moja kwa moja tunazamia kwenye kitabu hiki. Tunaanza sasa kufungua kurasa moja baada ya nyingine. Wanafunzi, sura ya kwanza. Sura ya kwanza inapoanza, mhusika ambaye mwandishi anatutambulisha kwake wa kwanza anaitwa Ridhaa. Mhusika huyu mwandishi anatupatia taswira ya maumivu aliyo ndani. Kwa hivyo mwandishi anatutambulisha kwa mhusika wa kwanza Ridhaa, ambaye kwanza kabisa tunampata katika, ni kama yuko katika kumbukumbu fulani, lakini kumbukumbu hizi sio za starehe. Kwa hivyo kuna ule uanzilishi wa chozi la mhusika huyu katika sehemu hii. Ridhaa amesimama kwa maumivu makali. Mwandishi ametumia lugha kuchora taswira ya maumivu ya mhusika huyu Ridhaa. Wasema kwamba Ridhaa amesimama kwa maumivu makali, mikono kairudisha nyuma ya mgongo wake uliopinda kwa uchungu, macho yake yaliyotanda ukungu alikuwa kayatunga juu angani. Taswira. Angalia matumizi ya lugha ya mwandishi na uangalie upate taswira ya mhusika Ridhaa. Wasema Ridhaa alisimama kwa maumivu makali. Kwa hivyo bila shaka mtu aliye katika maumivu na fikra kwa mara nyingi huwa anabadilika ule muonekano wake katika uso.
Vile vile anasema kwamba alikuwa amesimama kwa maumivu makali, mikono kairudisha nyuma ya mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Kwa hivyo mhusika huyu bila shaka hakuwa kwa starehe. Kwa hivyo huu ndo mwanzo wake wa chozi katika hali ya kumbukumbu. Macho yake yaliyotanda ukungu alikuwa kayatunga juu angani. Kwa mara nyingi mtu anapokuwa katika fikra na mawazo yaliyomkolea, wengi huangalia juu ama anakitazama kitu kimoja kwa muda mrefu, akitarajia pengine huenda kile anachokitazama kitampatia jibu. Ndiyo tabia ya Ridhaa. Yeye macho yake aliyetunga juu, akijaribu kukumbuka kipi kimetokea na ikiwa huenda atapata afueni kutoka kule alikokuwa anatazama angani. Sasa kwamba akitazama wingu la moshi lililojikokota kwa kedi na mbwembwe. Wingu la moshi lililojikokota kwa kedi na mbwembwe. Wingu hili huenda lilikuwa limemletea madhara ambayo huenda anayakumbuka kwa maumivu haya. Na moshi huu unakwenda kwa starehe zake tu. Mwandishi ametumia lugha pale, anasema alilijikokota. Kwa kawaida binadamu ndio hujikokota. Kwa nini mwandishi akasema kwamba wingu la moshi linajikokota? Wingu hili lilimuonesha na kumkumbusha ukiwa aliozaliwa nao na ambao alihofia kuwa angeishi kuzikwa nao. Hofu. Na tuseme kwamba aligeuka akawa anatazamana ana kwa ana na tanuri la moto ambalo lilikuwa linateketeza jumba lake. Kwa hivyo mwanafunzi, fikiria kwamba ama ujue kwamba hali hii ni kumbukumbu tu au fikra za mhusika Ridhaa ambaye tumetambulishwa kwake na mwandishi wetu. Wasema kwamba baada ya hapo, katika aya ya pili utaangalia baada ya Ridhaa kusimama kwa maumivu, sema kwamba sasa anakumbuka vema. Anakumbuka vema. Anakumbuka kupepesa kwa jicho lake la kulia kwa muda wa wiki mbili mtawalia. Na katika hali hii jicho lake la kulia kwa muda wa wiki mbili, anakumbuka anguko ambalo alianguka sebuleni mwake, akatafuta kilichomfanya kujikwaa asikione. Kumbuka bado tuko katika hali ya kumbukumbu za mhusika Ridhaa. Kwa hivyo sura hii inapoanza, mwanafunzi ujue kwamba Ridhaa ambaye alikuwa amesimama kwa maumivu makali huku mikono yake kairudisha nyuma ya mgongo uliopinda kwa uchungu, amelitazama wingu la moshi ambalo linamkumbusha tu ukiwa aliozaliwa nao na ambao alikuwa na hofu kwamba huenda akafa nao. Na alipogeuka alitazamana ana kwa ana na moto ambao uliteketeza jumba lake la kifahari. Na walioangamia mle ndani wa jumba lile la kifahari walikuwa ni mkewe Teri, bintiye Tila, mkewe Mwangeka ambaye aliitwa Lili na mjukuu wake Beki. Na ukumbuke kwamba tukio hili linamkumbusha mambo kadha yaliyotokea hapo awali, yakiwemo mlio wa kerengende na bundi usiku wa kuamkia siku hiyo ya Kiyama. Unapangalia katika aya ya pili pale chini, mwandishi ameleta hali au taswira ya ushirikina kwa kiwango fulani. Anapotaja anasema kwamba anakumbuka mlio wa kerengende na bundi usiku wa kuamkia siku hiyo. Kwa kawaida katika jamii ya Kiafrika mlio wa bundi huwa ni wa mkosi. Mlio wa bundi huwa ni wa ubaya. Sema kwamba ukisikia mlio wa bundi basi ni sharti uhakikishe kwamba umefanya kafara. Umefanya kafara ambayo itakuzuia kutokana na mkosi wa mlio huo. Sijui kama ni kutokana na imani ama kuna ukweli fulani katika hali hiyo, lakini tutaangalia, je, ni kipi kilitendeka baada ya mlio huo wa bundi na kerengende kulingana na mhusika Ridhaa na jamii yake. Na wanasema kwamba anakumbuka akimwambia Teri mke wake sasa, milio hii ni kama mbiu ya mgambo, huenda kukawa na jambo. Hayo ni maneno ya Ridhaa ambaye anamwambia mkewe Teri kwamba mimi milio hii ya bundi na kerengende mimi Kwangu sio kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo halijatokea kwa muda mrefu. Na Terry kwa ucheshi wake, ilivyo kawaida, hakunyamaza. Kwa hivyo taswira ya Terry ni kwamba ni mtu wa kuzungumza, mtu wa kuongea sana. Wanasema kwamba ilivyo kawaida yake hakunyamaza. Terry akafanyaje? Terry akamwambia, wewe nawe huishi kufanya tumbo joto. Kila jambo kwako lazima liwe na kiini. Utakuja kujitia fadhaa bure. Kwa hivyo Terry anapuuza hofu ya Ridhaa na anaipuuzilia mbali kwa ucheshi. Anamwambia hiyo ni tabia. Kwa hivyo huenda Ridhaa pia alikuwa na tabia za kuwa na uoga wa kila mara, kwa sababu anamwambiaje? Kila jambo kwako lazima liwe na kiini. Kwa hivyo huenda Ridhaa kila jambo kwake huwa na maana kubwa sana, sawia na milio hii ya bundi na kerengende. Lakini tofauti na mkewe Terry ambaye kwake yanaona ni kama hii haina maana hata kidogo. Haya, sawa, tuendelee tuone itakuwaje. Anasema kwamba ninashangaa vipi daktari mzima hapo ulipo unajishughulisha na mambo ya ushirikina. Kwa hivyo ni kinyume na matarajio ya Terry kwamba huyu Ridhaa ambaye ni daktari mzima tu anajihusisha au anaamini masala au mambo ya ushirikina. Mimi na wewe tumekengeuka kwa kiwango fulani, sawa na Terry na Ridhaa. Ridhaa ni msomi, daktari mkubwa tu, amefuzu, amehitimu. Kwa hivyo Terry anaamini kwamba kule kufuzu kwake, kule kusoma kwake, basi amekuwa, wazungu wanasema amekuwa exposed. Kwa hivyo Terry hatarajii kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa yanamtia tumbo joto. Kulingana na Terry, yule ambaye anaamini katika ushirikina basi ni mpuuzi. Ni mtu ambaye pengine kwa kiwango fulani amekosa mwelekeo au maadili fulani ya kimasomo. Kwa sababu anamwambia wewe kama daktari kwa nini una hofu? Wewe kama daktari kwa nini unaamini katika ushirikina? Mimi na wewe tunajua vizuri kwamba ushirikina upo. Je, Ridhaa alikuwa heri na halali kupuuza ushirikina huo, au ni Terry alikuwa anamshinikiza kuupuuza? Haya, tuangalie, tuendelee taratibu. Anamwambia, si wewe unayeniambia kila siku kuwa ni muhimu kuikwangura sagamba hiyo ya mielekeo ya kijadi ambayo inafifilisha maendeleo? Ridhaa huwa kila mara anamwambia mkewe Terry kwamba achana na masala au achana na kuamini katika itikadi zingine na mila zingine ambazo kidogo hazina maana, hazina umuhimu, kwa sababu itikadi nyingi huwa hazileti maendeleo. Lakini sasa leo yeye amekuwa kinyume cha maelezo yake ya kila siku. Kwa nini? Mlio wa bundi na kerengende umemtia wasiwasi. Kwa hivyo anakumbusha, anamwambia, si wewe huniambia kila siku, inakuwaje leo kwamba maneno yako umeyaghairi? Haya, na hata kukawa na jambo, what can you do? Hata kukawa na jambo, what can you do? Mlaani shetani, alisema Terry, what can you do? Hata kukawa na jambo. Terry ni mtu ambaye mwandishi amemsawiri katika sura hii kama mpenda kuchanganya ndimi, Kiswahili, Kizungu, ilivyo tabia ya Waafrika wengi, mimi na wewe. Utapata kama unapozungumza aya moja Kiswahili, sentensi tatu Kizungu. Kwa mfano alivyofanya Terry. Kwa mfano anasema kwamba nilipokuwa natembea kuelekea kwenye kituo cha basi, I just met him there. Huko ni kuchanganya Kiswahili na Kizungu, ambayo ni tabia. Kwa hivyo mwandishi anajaribu kutuonesha tabia zetu za kila siku za mawasiliano. Haya. Sasa mlaani shetani, alisema Terry, huku akiendelea na shughuli zake kana kwamba hajasema lolote. Kisha akamgeukia mumewe tena kusema, si wewe unayeniambia kila mara kwamba hata mtu akijitia wasiwasi vipi, Hawezi kuongezea hata pima moja katika maisha yake? Akaendelea Terry, na kwamba liandikwalo ndilo liwalo. Akatumia kizungu tena akamwambia, since when has man ever changed his destiny? Akatumia kizungu tena. Kwa hivyo Terry anamkumbusha mmewe Ridhaa usia au mawaidha ambayo Ridhaa aliishi kumpatia. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuitoa ile hofu ya mmewe Ridhaa ya milio ya bundi na kerengende, na alikuwa anamkumbusha tu hofu hii aliitoa kwa kumkumbusha yale maneno ambayo yeye mwenyewe aliishi kumkumbusha. Lakini Ridhaa akamwambia, wewe endelea kupiga hulu tu, lakini utakuja kuniambia. Kwa kifupi alikuwa anamwambia, wewe endelea kuropoka, lakini nililosema ndilo lipo. Kwa nini Ridhaa anajikanganya? Kwa nini asiamini kauli zake mwenyewe? Kwa nini kitu kidogo kinamchanganya na kumhofisha hivyo? Na laiti Ridhaa angalijua kwamba hiyo ndiyo iliyokuwa mara yake ya mwisho kuzungumza na mpenzi mkewe. Kwa hivyo hofu ya Ridhaa imeanza kujitokeza. Hofu yake imeanza kujitokeza kwa sababu baada ya majadiliano haya na mke wake ana kwa ana, sasa ni kama hofu yake Ridhaa ikaanza kutokea, kwa sababu anasema kwamba mwandishi anatuambia kwamba huu ndo laiti angalijua kwamba huu ndo ulikuwa wakati wake wa mwisho kuzungumza na mkewe, basi angelitumia kila sekunde ya dakika za uhai zilizokuwa zimesalia kumuuliza mkewe maswali haya ambayo sasa yameivamia akili yake. Kwa hivyo huyu ni mhusika ambaye amezama katika kumbukumbu ambazo za uchungu kweli, na uchungu huu umemkumbusha yale mazungumzo yake yeye na mke wake wakati wa mwisho kabla hajakumbwa na janga ambalo lilimtokea, ambalo tuangalie ni janga lipi. Anasema laiti angalijua, laiti angalijua kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wake kuzungumza na mke wake, basi bila shaka angelishughulika kabisa kupata majibu yanayofaa katika maswali yote, kutokana na maswali yote ambayo yanamsumbua, kwa sababu huenda ni mtu ambaye ana maswali mengi. Sema kwamba machozi yalifurika machoni yakaziba na kuulemaza uwezo wake wa kuona. Machozi haya bila shaka, machozi yalifurika. Mwandishi anatumia lugha kuonesha kwamba Ridhaa alikuwa na uchungu mwingi, alikuwa na uchungu mwingi sana, na uchungu huu wa Ridhaa ulimfanya kuwa na moyo mzito, kuwa na majuto mengi, kuwa na machungu mengi moyoni mwake. Na wasema kwamba moyo wa Ridhaa ulipiga kidoko ukataka kumwonya dhidi ya tabia hii ya kike ya kulia pindi mtu akabiliwapo na vizingiti ambavyo ni kawaida. Licha ya kwamba alikuwa katika uchungu huu, Ridhaa bado amevikwa na ile taasubi ya kiume kwamba kulia ni kwa wanawake. Wale mwanamke amesawiriwa katika sentensi hii ama katika maelezo haya kama kiumbe dhaifu ambacho njia pekee ya kujieleza ni kulia, kulingana na maelezo haya. Kwa hiyo anasema kwamba moyo ulimuonya kwamba wewe ni mwanamume, acha kulia. Lakini je, ni kweli au si kweli? Ridhaa mwanangu akakumbuka maneno ya mamake ambaye ni marehemu. Mamake alimwambia kwamba mwanaume hufumbika hisia, machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana. Kuna ule msemo ambao tunapenda kuutumia sana, ambao wanapenda kukuambia mtu be a man. Be a man, wazungu wanasema. Lakini swali ni je, katika maumivu ukilia umekosa kuwa mwanaume kamili? Alivyoonywa Ridhaa na mamake mzazi marehemu kwa sasa, anamwambia kwamba hata uwe na maumivu vipi, hata uwe umewekewa kisu kwenye koo yako, wewe kama mwanaume haufai kupiga nduru au haufai kulia. Kufa kimwanaume.
Lakini pale chini Ridhaa alighairi akasema, liwe liwalo, afe kipa afe kocha, acha nilie tu niondoe machungu haya kwa sababu yamefurika na huenda yakanilemea. Naam, wanasema kwamba leo hii Ridhaa hakujali la mama wala la baba. Alisukuma kekevu moja kuu ambayo ilichimbua milizamu ya machozi iliyoshindana kufanya njia nne nne. Alijihisi kama mpigana masumbwi aliyebwagwa na kufuliziwa makonde bila muombezi. Baada ya kujiachia machozi kumteremka, akahisi ni kwamba ni kama yule mwanamasumbwi ambaye amepigwa knockout. Na unajua ukipigwa knockout mara nyingi huwa hauna lako. Huwa hauna lako wewe, huruma zako zote ziko kwa yule ambaye anakukabidhi yale makonde. Akiamua kukuhurumia atakuacha, akiamua kukumaliza atakumaliza. Kwa hivyo anasema kwamba akawa kama yule mwanabondia ambaye amegongwa knockout katika ulingo wa masumbwi. Na wanafunzi, Ridhaa hakuhitaji mwombezi wala mwamuzi katika kitali hiki. Alisahau amri akaacha machozi yamvamie yatakavyo ya utakase undani wake ambao ulikuwa unatuta na kutoa usaha kwa kuvunjikiwa. Kwa hivyo yeye kulia kwake aliamini kwamba kule kulia anajitakasa. Yani wanasema kwamba wazungu wanasema kwamba the only way to relax is to cry when you have a problem. Nimeweka katika Kizungu aghalabu wale wazungu pia waweze kuelewa pale nyumbani. Kwa hivyo yeye aliamini kwamba kule kulia basi anajaribu kutua mizigo ya yale mambo mengi ambayo alikuwa ameyabeba katika moyo wake. Wanafunzi, kulia wakati unakumbwa na jambo, uwe mtu wa hisia wa jinsia yote ya kike ama ya kiume, hakukufanyi mnyonge. Kwa hivyo usije ukasema kwamba kulia ni kwa wanawake. Hapana, kila mtu ambaye ameumbwa na hisia kwa mara moja au nyingine huvamiwa na hulemewa na hisia, na kulia hakukufanyi mnyonge. Naam, anasema kwamba katikati ya mito hiyo ya machozi, Ridhaa alileta picha ya maisha yake mbele ya kipaji chake. Kwa hivyo alivuta taswira ya maisha yake ya awali, akajiona akiamka asubuhi ambayo ilizaa usiku wa jana, na usiku ambao ulitandaza kiza katika maisha yake. Kwa mbali alianza kuisikia sauti ya mkewe ikilia kwa kite. Kwa hivyo katika ile harakati ya kulia, ile harakati ya kuwa amezama katika hisia, Ridhaa akavuta taswira ya maisha yake ya pale nyuma, akaiweka picha ile mbele yake, akamkumbuka mkewe kwa uchungu, mke wake akilia kwa uchungu sana, na anakumbuka kilio hiki kikisema, jamani tusaidieni, tusaidieni. Kwa hivyo hakuwa mke wake peke yake, kwa sababu ya matumizi ya neno tusaidieni. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kulikuwa na Teri na wengine kadhaa. Anasema kwamba mzee Kedi, usituue. Teri alikuwa na nani? Kwa nini anatumia wingi katika kilio chake? Sisi tu majirani, maskini wanangu, maskini mume wangu. Kwa hivyo alikuwa Teri, wanawe na mume wake. Na anakumbuka akisikia mlipuko mkubwa. Kumbuka bado tuko katika kumbukumbu za Ridhaa. Anakumbuka akisikia mlipuko mkubwa, kisha kushikwa na uziwi kwa muda uliofuatwa na sauti nyingine ya mkewe, yamekwisha, yamekwisha. Kwa hivyo katika ule mlipuko mkubwa, basi maisha ya mke wake na wale wanawe basi yakaishia hapo. Kumbukumbu hii ilimpa kuzimia, na alipozinduka ilikuwa ni uchungu sana. Alikumbuka kwa uchungu mpaka akapoteza fahamu, na alipojipata Alipozinduka alijipata kalala kando ya gofu la jumba lake lililokuwa linafuka moshi. Alijaribu kuinuka na kujikongoja kwa maumivu. Alitembea tata hadi kwenye shamba lililokuwa karibu na jumba lake la kiunzi hasa cha jumba. Aliinua macho yake akatazama visiki vya mihindi vilivyoutwaa weusi wa mashizi kutokana na dhuluma ya moto. Akapaza sauti akasema, familia yangu na mali yote hii kuteketea siku moja. Bila shaka hili ni zao lingine la husuda. Na Ridhaa alirudi nyumbani na kusimama katikati mwa chumba ambacho yeye na aila yake walikuwa wamekitumia kama sebule kwa miaka na mikaka. Na chumbani humu mwa Ridhaa ndimo kilio cha kwanza cha kilaika kifungua mimba wao kilipohanikiza miaka 30 iliyopita. Swali kwa mwanafunzi. Je, kifungua mimba wa Ridhaa alikuwa na miaka mingapi katika sura hii ya kwanza? Kifungua mimba wa Ridhaa alikuwa na miaka mingapi katika sura hii ya kwanza? Na Ridhaa anaikumbuka siku hiyo vema, alikuwa amesafiri kwa shughuli za ujenzi wa taifa kama alivyoziita safari zake za kikazi. Uchungu wa mwanagenzi ukawa haujui simile, ukabisha hodi, naye Mwangeka kazaliwa. Hakuna aliyejua kuwa miaka 30 baadaye mwana huyu ndiye angebakia kumkumbusha Ridhaa kuwa alikuwa na familia. Na mwanawe Ridhaa ambaye ni Mwangeka alisema Ridhaa kupitia kwenye sauti ya mawazoni mwake. Kwa hivyo Ridhaa amevuta sauti ya mwanawe kwenye fikra zake, kwenye mawazo yake. Mwanawe akamwambia hivi, kumbe wewe ni sawa na yule Mwangeka wa kihistoria ambaye kivuli chake kikitembea siku zote mbele yake, ambaye mwili wake ulikuwa kaka tu, roho yenyewe iliishi nje ya kaka hilo na kutotaka kudhibitiwa. Umewezaje kunusurika? Kumbe huo wadhifa waliokupa wa kwenda kudumisha amani katika Mashariki ya Kati umetokea kuwa uongofu wako. Maskini Lili, mkaza mwanangu, umekuwa kama jani linalopukutika msimu wa machipuko. Umetoweka katika ulimwengu huu ukiwa teketeke, hata ubwabu wa shingo haujakutoka. Kwa hivyo huyu alikuwa bado hajakomaa, alikuwa bado angali mwenye umri mchanga. Kumbuka kwamba hapa Ridhaa anasikia sauti za Mwangeka katika mawazo yake. Mwangeka hayupo, ni katika tu mawazo ambayo anamsikia. Kwa hivyo anajaribu kuzungumza na mizimu ya mwanawe katika fikra zake. Na mwanafunzi, katika fasihi huwa tunasema kwamba fadhali kwenda taratibu lakini uelewe. Ule mwendo wa kobe umfikisha mbali. Tumeanza tu uchambuzi wa sura ya kwanza ambayo tunaiendea kwa taratibu, kwa sababu katika riwaya sura hujenga sura. Kwa hivyo katika sura hii tutakapokuwa tunaenda kuikuza, tutaangalia, je, sura hii iliisha vipi? Wahusika waliokuwa hapo wamesawiriwa kivipi? Matumizi ya lugha yametumiwa kivipi na kadhalika. Kisha tunapoingia katika sura ya pili, tutaidondoa sura ya pili kutoka sura ya kwanza katika viwango mbalimbali. Kwa hivyo wewe pale nyumbani zidi kukisoma kitabu hiki, na wewe kama ni mwanafunzi kwa pale nyumbani una swali lolote au una maoni au una mapendekezo, usisite kutuandikia kwenye studio zetu, aghalabu tukapata kufaana, kwa sababu wasema kule kuchangizana kutatufaa. Kwa hivyo tunakapokuja wiki ijayo, mwanafunzi, Jumatano ijayo, tutamalizia sura hii ya kwanza Kisha tutazamia wahusika ambao wamehusishwa katika sura hiyo ya kwanza. Tutazamia katika maudhui ambayo pengine yanajitokeza katika sura hiyo ya kwanza. Vile vile tutaangazia kwa karibu tu matumizi ya lugha katika sura hiyo ya kwanza. Ni kwa nini mwandishi akachagua matumizi mbalimbali ya lugha na akayatumia yalivyo. Ni kwa nini mwandishi akazamia sana kwa kumbukumbu katika sura hii ya kwanza, na kwa nini kumbukumbu hii ikawa ni chungu. Kwa hivyo mwandishi kwa nini akaanza kutupatia taswira ya machozi kwa mapema hivyo? Na je, heri ya Ridhaa ilimfika katika wakati gani hasa baada ya chozi hili? Kwa hivyo usisahau kuwa kwamba Jumatano ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akupatia uzima, mimi na wewe tutakutana papa hapa katika safari nyingine ya Chozi la Heri sura ya kwanza. Ila kwa sasa ni wakati wa kujibu maswali yako ambayo umetuandikia kwenye WhatsApp, kwenye Twitter @KUTV, Facebook KUTV Live, na vile vile kule namba ambayo imewekwa pale chini ya WhatsApp.
Natumai umejifunza zaidi leo. Na maswali kidogo Mwalimu Evans. Kuna mtu hapa ameuliza rangi nyekundu kwa riwaya inamaanisha nini?
Kwa kawaida rangi nyekundu huwa inahusishwa na mambo mawili. Kwanza huhusishwa na damu, umwagikaji wa damu.
Naam.
Pili, wengi huhusisha rangi nyekundu na mapenzi.
Okay.
Ya, kwa hivyo kwa sasa hatutaki kuzamia, tutajua kama rangi nyekundu imetumika kuhusiana na damu, na je kulikuwa na umwagikaji wa damu katika riwaya hii, kama ulikuwa ni ulitokana vipi na wapi, na kama ni mapenzi ni wapi na wapi. Naam.
Naam. Kuna mwingine hapa ameuliza tofauti ya kuchanganya ndimi na kubadilisha msimbo.
Mwanafunzi huyo naomba ajiunge na sisi Jumatano ijayo, sababu tutakuwa tunaangazia matumizi ya lugha katika sura hii ya kwanza. Tutajua je msimbo ni upi na kuchanganya ndimi ni kupi. Tutabainisha ikiwa kuna tofauti, tutabainisha tofauti ni zipi.
Naam. Kuna mwingine anauliza kwa nini Ridhaa amepinda uso?
Amepinda uso kwa sababu ya maumivu ya kumbukumbu alizonazo. Mwandishi ametupatia kisengere nyuma, ameturudisha nyuma kwa yale matukio ambayo yamemfanya kupinda uso kwa hisia za uchungu, kumbukumbu za uchungu ambazo kidogo zimemkalia.
Naam. Naam.
Naam.
Kuna mwingine hapa, swali la mwisho anauliza kama katika riwaya hiyo sura ya kwanza ni kisengere nyuma yote.
Kumbukumbu kwa kawaida ni huwa ni kisengere nyuma.
Naam.
Mwandishi anaturudisha nyuma katika kisengere nyuma. Hatusema kwamba sura yote nzima ni kisengere nyuma. Hapana. Lakini asilimia kubwa, karibu asilimia 90 ni kisengere nyuma katika sura ya kwanza.
Naam, asante sana Mwalimu Evans. Na kwa wale ambao walikuwa wanauliza kama ratiba ya masomo ni ipi. Jumatatu tuko na English, Tuesday tuko na hesabu, alafu Wednesday tuko na Kiswahili kwa kidato cha 8 na darasa la 8 na kidato cha 4. Na Thursday tuko na science na Friday tuko na social studies. Haya masomo kumbuka kuanzia saa 2 mpaka saa 3 tuko na darasa la 8, alafu kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 tuko na kidato cha 4. Kwa hivyo usiende mbali, tunarejea kwa muda usio mfupi.